Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema ameendelea kusumbua sana katika mitandao yake ya kijamii hasa humo Twitter kwa kuendelea kutweet mambo mbalimbali yanayohusu serikali lakini yanayohusu wananchi wake ambao wanaongoza wa jimbo la Arusha Mjini, na mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiibuka nchini na taarifa zote kubwa ambazo zinaibuka nchini, yeye amekuwa aidha kuita vyombo vya habari kuzungumza ama kutumia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuweza kufafanua jambo ama kutuma ujumbe, aidha kwa kulenga moja kwa moja ama kwa kurusha jiwe gizani. Kwenye Twitter yake leo ana tweet kwamba Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, tafadhali nenda polepole na matamko yako, naona kama wenge lina kunyemelea. Sasa watu wanashindwa kujua tofauti yako na Aggrey Mwanri ni nini. Kuhusu Aggrey nimeongea na wazee Sanya, wanaendelea na maombi. Lema ana tweet kwamba Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, tafadhali nenda polepole na matamko yako, naona kama wenge lina kunyemelea. Sasa watu wanashindwa kujua tofauti yako na Aggrey Mwanri ni nini. Kuhusu Aggrey nimeongea na wazee Sanya, wanaendelea na maombi. Nitakusaidia kitu kidogo hapo. Huyu William Lukuvi, mheshimiwa huyu ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, sawa? Na Lema ameweza kumwambia kwamba aende polepole. Lakini upande wa pili, jina ulilosikia la Aggrey Mwanri ni mkuu wa mkoa wa Tabora, yule mzee wa sukuma ndani, sukuma ndani au sio, au chikichi chikichi chikichi, mnaikumbuka ile? Ana kauli zake, matamko yake kadhaa, sukuma ndani, kila kitu sukuma ndani, wale wala ubwabwa sukuma ndani. Huyu sasa ndo anaitwa Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora, sawa? Ndo Lema ambaye amemtaja hapo. Kwa tafsiri ya Lema anamuona kama Aggrey Mwanri ana wenge katika maamuzi. Hiyo ni kwa mujibu wa Twitter. Ndio maana anajaribu kumfananisha Mheshimiwa William Lukuvi na Aggrey Mwanri kwa mujibu wa Twitter. Sasa anatuambia kwamba kuhusu Aggrey Mwanri ameshaongea na wazee wa Sanya, wanaendelea na maombi. Sanya ni eneo moja linapatikana pale mkoani Kilimanjaro, ni eneo liko ukanda huu wa Machame. Na kumbuka kwamba Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora, anatoka kule Kilimanjaro, Uchagani, Machame pale ndiko ambako anatokea. Kwa hiyo Lema hapa anasema ameshaongea na wazee wa Sanya, wazee wale wa Sanya sasa waendelee na maombi kumwombea Aggrey Mwanri. Ushaelewa bwana, eh? Ndio tafsiri yake ya hiyo tweet. Lakini nachotaka nikuambie hapa ni kwamba inabaki kusimama kama Twitter ya Lema, na kwa sababu ni mwanasiasa inabidi nikufahamishe bila kuongeza chochote ambacho pengine kinaweza kikaleta madhara kwa viongozi wengine. Sasa lakini kingine nachotaka nikufahamishe, nadhani Lema anamwambia hivi Waziri Lukuvi kwa sababu kuna taarifa ambayo inatueleza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametangaza kiama kwa walionunua viwanja katika mradi wa viwanja 20,000 jijini Dar es Salaam, akisema visivyo na uzio mwisho wa kuvimiliki ni Disemba 2018. Amesema ukifika muda huo vitakavyobainika kutoendelezwa serikali itavichukua bila fidia yote. Viwanja hivyo ni vile vilivyoko maeneo ya Bunju, Mpiji, Toa Ngoma, Mwanagati, Kibada, Geza Ulole, Mwongozo, Mbweni na Mbweni, Malindi jijini Dar es Salaam. Lukuvi anatoa kauli hiyo katika mkutano wake na waandishi wa habari Novemba 29 jijini Dar es Salaam. Anasema mradi wa viwanja hivyo ulisimamiwa na serikali na viliuzwa kwa wahusika, na kwamba zaidi ya 50% havijajengwa wala kuendelezwa. Wale wachache waliojenga hawakai kwa raha, kuna watu wanawavamia na kuwasumbua, hivyo watakwenda kuvifuatilia na kujua wamiliki ni akina nani, anasema Lukuvi. Nitamsamehe yule tu aliyeweka angalau uzio, tofauti na hapo Disemba mwisho wao na vichukua. Sasa naona kufuatia kauli hii ya Mheshimiwa Lukuvi ndo Lema ameamua kumjibu hapo. Lakini kuhusu Aggrey Mwanri na issue ya sukuma ndani na Lema kumfanana kujaribu kutoa hii Twitter yake, Aggrey Mwanri maskini wa watu, mzee yule huwa anasema kabisa kwamba jamani, mimi naongea hivi kuonyesha msisitizo tu, sio kwamba mimi ni mkali sana, naongea hivi kuonyesha msisitizo, kwa sababu amekuwa akiongea, ukimsikiliza usimfuatilia kwa makini, na kama wale ambao hawamjui vizuri wanaweza kusema kwamba huyu mzee anagomba, anaongea kama anagomba au kama anafoka, lakini kiukweli namkumbuka tangu akiwa naibu waziri. Akiwa naibu waziri, nadhani ni TAMISEMI kama atakuwa na kumbukumbu nzuri, lakini katika awamu ya Rais Jakaya Kikwete aliwahi kuwa naibu waziri. Sasa alikuwa anazungumza hivi hivi, na hata kwa wale ambao wanafuatilia kampeni zake tangu akiwa mbunge pale Kilimanjaro, Kwenye jimbo lile la Siha, kwenye jimbo lile la Siha alikuwa anazungumza pia kawaida hivyo hivyo kama anavyozungumza. Aliwahi kuwa mbunge wa Siha ambako sasa hivi yuko Godwin Mollel. Alikuwa anazungumza hivi hivi tu kwenye kampeni, kwenye maeneo mengi anakutana na watu, ndo style yake. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Lema yeye anaona ni wenge. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.